Sana, yani sio kidogo, yani ni mzuri sana. Yani napita tu nikasema hivi vitu ndio vyenyewe unavitafuta kila siku tuvipambania miamala na manini na manini, mazawadi kede kede, yani wote tunabarikiwa. Bwana ukiwa mzuri bwana lazima uvutie. Yani unaweza tu kutembea ukapita zako kule, unapita wanchi pesa yako na wewe. Vizuri kama huu hapa. Natamani kama vile moyo wangu unge di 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 uonekane moyoni, auone? Ah, hauonekani. Nataka nikuoneshe namna fulani moyo ambavyo uliko na nyama nyama yani. Unajua wanawake wazuri kama nyinyi mna nafasi kubwa sana katika moyo wangu. Ah, kiatu cha hapo umeanza unasubiria basi.
Ndio.
Asante. Ndio hii kama nilivyokuambia au kuna lingine niendelee kuongea kwa sababu muda wenyewe unafika huu wa kuondoka.
Lakini uzuri kwa mwanamke ni kawaida.
Sio wewe, yani kumbe wewe ulikuja nielewa. Nianze kumsifia mwanamke nipoteze zangu mimi maneno.
Kwani kuna mwanamke mwingine aliosimama?
Kwa nini nilikuwa naongea na mwanamke? Mimi nilikuwa naongea peke yangu naisifia laini yangu ambayo ni laini ya Vodacom.
Hakuna mwanamke mwingine wa kumsifia. Mbona naomba nionyeshe ile line ya Vodacom kwa sababu ile line ya Vodacom inawezekana ndo mwanamke. Maneno saizi yamegeuka.
Maneno yamegeuka. M-Pesa imeitika mabango, M-Pesa yale pale mabango imeitika. Niweze kusifia wewe una hela.
Saizi unaweza kuligeuza hilo neno ukaliweka kwa mwanamke.
Kwa uzuri gani ulionao bwana wewe usinifokee bwana wewe una nini sasa?
Kama kuna uzuri usingeweza kunisifia. Hamna chombo kingine.
Muone kule. Kwa uzuri gani ulionao wewe? Mimi naweza kusifia M-Pesa imeitika, nimeshinda gari ukitaka twenzetu.